Karibu tena mtazamaji. Ochieng Awimbo anasema bora kiongozi ameidhinishwa na chama, nikipendacho nitampigia kura. Mwingine Victor Mwachuka anasema chama na sera ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa. Doris Kelly anasema swala hilo tutalijadili baadaye uchaguzi utakapofika. Simon, naangalia sera pamoja na integrity ya mtu ambaye nampigia. Kevin Obuya, heri kumchagua kiongozi aliye na sera, kabila, jinsia na mengine si ya msingi. Mwingine Steve Obade anasema anapigia chama na kabila. Statistician Bernard Kipkirui anasema kulingana na chenye amefanyia jamii kwa njia yoyote kadri ya uwezo wake. Dennis Jaden anasema kuongea ukweli, nimepiga kura mara mbili na nyakati hizi zote nilisukumwa na umati. Sikupiga kura kwa sababu ya uamuzi wangu binafsi, na hata kama bado sijakomaa kisiasa, naona sasa nitakuwa nikipiga kura kutokana na hisia zangu mimi mwenyewe. Hassan Mahat anasema ni kikabila na chama. Kennedy Safari anasema sera na mambo aliyofuzu kutekeleza katika jamii. Kuna mmoja hapa anasema kuna naitafuta hiyo, anasema tusidanganyane. Aya, ni Turu na Nyang'anya anasema namjua tumedanganya, kabila ndio kiungo kikubwa zaidi ya 80%. Tunachagua kikabila ikifuatwa na mwenye anaweza kutuhonga na pesa nyingi. Mwingine anasema ni Tyson Ouma, hata hatufai kuendeleza mjadala kama hii, tunafaa kuelimisha wananchi jinsi ya kupiga kura, vitu kama kuangaliwa na sio kuweka kwenye mizani uwezo wa kikabila. Nitakuwa nikipiga soma kauli zaidi. Moja hapa ni Patrick Agenyo anasema yeye huwa hapigi kura. Tunapoangalia swala hili Maimuna, kauli ambazo zinatolewa na Wakenya, wengi wao wanasema wanapiga kura kwa misingi ya kikabila, na nyote hapa nimewasikia mkisema kwamba ni heri hivyo rais ameanzisha mjadala huu ili tuweze kujadili kama taifa. Tunapojadili mjadala huu ambao kidonda ambacho hakijaweza kupona miaka hii yote, tuanze mjadala huu vipi?
Zubeda, kama ulivyosema na watu walivyozungumza, hichi ni kidonda na ni kidonda sugu, lakini tukitaka kidonda kipoe itabidi tukifungue, tukisafishe. Lakini katika hali ya kusafisha, ujue itakuwa ni uchungu zaidi. Tumekifunika bendeji hichi kidonda kwa muda mwingi, tukijifanya kama ambaye hakipo, lakini sasa kimefunguliwa bendeji, kimeonekana kimeoza, ni lazima kidonda kisafishwe, na kinapokuwa kinasafishwa kitakuwa uchungu sana. Kwa hiyo mjadala huu ni katika sasa kidonda twakisafisha, twazungumza wazi yale ambayo tumekuwa nayo miaka mingi. Kwa sisi ambao tumekulia katika enzi ya chama kimoja tumeyaona, na kuna jamii ndogo sasa wanaokuja sasa wako katika hali tofauti, ambao wanajua wazi wanapiga kura vipi, wanajua wazi mwelekeo wa nchi uko namna gani. Ikiwa tuweza kuzungumza na tukakubaliana mfumo wa utawala wa nchi ambapo makabila tofauti tofauti yatajumuishwa katika nyanja mbalimbali na kurekebisha yale matatizo yaliyokuwa zamani, kama alivyozungumza ndugu yangu Martin kwamba uongozi ulikuwa unapendelea kwa kazi, kwa manufaa, kwa maendeleo. Ikiwa tuweza kubadilisha mfumo huo, basi tutakwenda mbele. Kwa mfano kama sisi watu wa pwani huku, watu wa pwani sisi ndo tuliachwa nyuma kabisa. Sasa tuliposikia kauli ya rais tukasema hii kauli ni nzuri, kwa sababu sasa itafungua mambo chungu nzima. Watu wataweza kujikusanya, wataweza kujiangalia sasa sisi tutafanya mfumo gani ambao utatuleta na sisi wa pwani katika serikali ya taifa. Yaani tujiwakilishe kwa kifupi sisi wenyewe. Katika kauli ya rais nafikiri kuna kauli nyingine watu wengi hawakuisikiza, ni kauli ya Gideon Moi, senator. Alipokuwa akizungumza na yeye akaongezea sukari katika haya mazungumzo, akawaambia jamii ya Waluhya kwamba na nyinyi jikusanyeni, musikizane, mutoe sauti moja ili mupate kuitwa katika ile meza ya kuzungumza masuala ya uongozi na utawala. Kwa hiyo hata hawa viongozi wenyewe wameshajua tayari kwamba hapa mpaka tupate kiongozi kutoka kila jamii, alafu ndio tukae sisi viongozi pamoja wa kitaifa, tukae tuangalie namna gani tutaweza kugawa mamlaka, namna gani tutaweza kuendesha serikali. Hili si jambo la uongo wala si jambo baya. Saa nyingine ule ukabila inategemea vile unavyoutumia. Mtu amezaliwa na kabila yake, hawezi kuifuta. Kwa hiyo tutumie ukabila kwa njia nzuri, tufaane, sio kwamba tupigane ama tunyimane. Ukabila utakuwa nao, mimi ni kabila yangu ninayo na mwenzangu ana kabila yake.
Tukikutana kwa sababu sote ni Wakenya, tuwe twaweza kusaidiana, lakini tusitumie ukabila kunyimana. Ile kunyimana ndio inaleta chuki, na ndio sasa ukaona kwamba watu kama kina sisi tutaweza kuzungumza wazi, lakini wengine wengi watafurahikia kando kimya kwamba haya maneno yametoka sasa, hapa tumefurahi. Si kitu kibaya, tukitumia kwa uzuri.
Naam. Naam. Hebu tumsikize daktari. Umesikia Bi Maimuna amesema kwamba kidonda kifunguliwe, kimefungwa bandeji miaka mingi, kinaoza, lazima kifunguliwe. Nadhani kidonda hiki kilifunguliwa wakati ambapo tume ya TJRC iliweza kuwekwa pale kuchunguza dhulma za tangu jadi, kuzinakili, kuangalia ni kina nani wamedhulumiwa, wamedhulumiwa vipi. Lakini ripoti hiyo iko wapi? Imetekelezwa wapi? Imetekelezwa hadi sasa bado. Kwa hivyo tunaposema kwamba kidonda kifunguliwe, kinafunguliwa kwa sababu hatujui shida iko wapi, ni kwamba tunabeza masuala muhimu ambayo yanahitajika, au ni kwa sababu hatutaki kutatua zile shida jinsi ambavyo inastahili? Kwa sababu amegusia pia masuala ya ugavi sawa rasilimali. Ugatuzi ulikuja ili kuona kwamba kila mmoja anashughulikiwa kupitia ugatuzi. Hilo bado halijatimia. Ni kwamba hatujui shida iko wapi, au ni kuongea tu tunataka kuongea kama taifa?
Nashukuru dadangu. Swala ambalo rais ameibua, tukirudi pale nyuma, hebu turudi hapo nyuma kidogo, wakati rais mstaafu, rais marehemu Moi alipokuwa akiondoka kwenye uongozi mwaka 2002, Wakenya wote walikuja pamoja na walishikana wakawa kitu kimoja, nia ikiwa kwamba tunataka kuondoa uongozi wa Rais Moi ambao ulionekana kuwa wa dhalimu, aondoke. Na ndio hivyo tukaanza hapo, tulikuwa voted duniani kwamba the most hopeful nation. Tulikuwa na furaha sana na imani kama taifa ambalo linataka kusonga mbele. Baada ya hapo, unaona shida ambayo tulipata mwaka 2005, na baadaye tulifunikia kile kidonda, tukaja tukakiguza kidogo mwaka 2007 na 8 ambayo tulikuwa na vita za ghasia. Ripoti kadhaa zimetengeneza humu nchini ambazo zinakusia maswala tofauti tofauti. Ndung'u report ile ya shamba, TJRC report marehemu Bethwel. Kuna ripoti kadhaa, Ransley report ile Agricola. Hata sasa tunaelekea katika uchaguzi na kuna mambo tuliambiwa kuhusu IEBC kutengeneza kabla miaka 2 kabla, saizi hatuongelee yale. Swala ambalo linakuja wakati wa National Accord ile ambayo ni Agenda 4 ya Kofi Annan ilienda wapi? Ndio hiyo hiyo ambayo imefunikiwa tena imerejea hapa kama BBI. Hiyo na Agenda 4 hiyo. Na wakati tulianza ile swala la Agenda 4, hao viongozi wote walikuwa kwenye meza, walijadili na hatukuweza kulitekeleza. Tukatengeneza katiba, tukatengeneza schedule ya kuimplement. Hatujaweza kutekeleza katiba ipasavyo. Bado tunafunikia. Wakati huu ndio hivyo sasa tumekuja kwa BBI. Ile tulitengeneza BBI ya kwanza na hii BBI ya mwisho ambayo tunajaribu kuongelea, kuna tofauti kidogo. Maswala ibuka na maswala ambayo yanataka kushughulikiwa hajawezwa kuleta kwenye meza, hasa ile ya winner take it all. Bado hatujashughulikia ile. Ndio hivyo wakati rais analeta mjadala kama huu, ni vyema, hata ni vizuri alinena akiwa kule Western, kwa sababu huko ndio tunataka kuangalia kwamba uongozi wa 2022 pengine utaelekea kule. Lakini lazima tuje pamoja kama Wakenya tujiulize ni kwa nini tumekuwa na shida ambazo tuko nazo.
Naam.
Leo ni kupitisha haraka haraka.
Naam.
Government appointments, enda kwa zile mashirika za serikali, ni wangapi, kabila ngapi ambazo zinachukua kazi za serikali sasa kwa government appointments, zile inaitwa state agencies na state departments. Mawaziri hawa CS wote ni wakina nani wako kwenye kazi?
Naam. Naam.
Mimi nataka kusema kwamba Waluhya kama mimi tutaendelea kuwa watchman na kuwapikia chakula mpaka lini? Hatutaweza kufika pale ambapo tutaweza kuongoza. Ama useme kwamba Mturkana hataweza kuja na rungu yake aongoze, ama Mmasai hatakuja na ng'ombe yake Nairobi aongoze.
Naam.
Jambo ambalo linaibuliwa hapa na lazima tujadili kama taifa. Angalia sehemu ambazo Kenya hii ambazo zimeachwa nyuma, Garissa kule wameona wako na lami ambayo sijui ni kilomita ngapi wameipata juzi.
Naam. Naam.
Masuala haya ambayo rais ameibua ni muhimu tuanze kuangalia, na zile ripoti zote zimekuwa pale awali zimeandaliwa, tufungue, tusome, tusemezane ukweli kama wandugu wa Kenya.
Naam.
Tutafute Kenya ambayo itakuwa na umoja, kwa sababu tunahitaji kusonga mbele.
Martin, kwa kauli ya mwisho kuambatana na swala hili, kwa sababu umemsikia pia daktari amegusia baadhi ya ripoti. Ripoti zipo, mapendekezo yapo, mwongozo upo, lakini bado tunalizungumza swala hili, bado tunazungumza ni kama ndio mjadala unaanza leo.
Mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na swala hili tunapofunga? Kwa ufupi naomba.
Shida imekuwa hakuna ile tunaita kwa kimombo political will. Sasa hivi rais akiweza kuongea ile swala vile ameongelea, na pia tutahitaji kuongelea hata masuala ya ardhi na masuala haya mengine, basi inaweza kupatia Wakenya fursa ya kusemezana na vile walivyofanya huko Afrika Kusini, hata ingawa waliweza kuridhiana, lakini hamwezi kuridhiana kabla hamjasemezana ukweli. So lazima tusemezane. Msingi ambao tulianzisha nao nchi haukuwa mzuri, ulikuwa msingi wa kikabila, na pia ile mali haikugawanywa vizuri, na tuulizane kama swala la ardhi tutafanya vipi. So ni vizuri rais ameibua hili swala, na ni vizuri wale pia badala ya kujibizana pia waibue maswala, waulize ardhi ni wakina nani wako naye na walipata vipi, na wale ambao hawana ardhi tunaweza kufanya hilo swala vipi, wale ambao hawana ajira wamefanywa watasaidiwa vipi, wale ambao wamekosa nafasi za kazi na nafasi zingine za kujimudu kimaisha tutawasaidia vipi? Tukiweka haya masuala yote kwa meza, basi tutakuwa na nchi ambayo itakuwa na stability. Lakini kama tukiendelea kupuuza, umeona hata Marekani juzi, umeona ile fujo ambayo ilitokea huko, wakaanzisha ile vuguvugu la Black Lives Matter. Inamaanisha haya masuala usipoweza kuyaongelea, unajua wengi wanafikiria tu ukijifanya kwamba haya maneno hayako, basi yatapotea. Hayawezi kupotea kwa ajili wale ambao wanajihisi kwamba wamefungiwa nje, wale ambao wanajihisi kwamba wamenyimwa nafasi, watakuwa wanaendelea kununa na kuteta, na nchi haiwezi kuwa na ile stability.
Kwa neno moja, nani aongoze mjadala huu? Kwa sababu tunajua ripoti ya BBI sasa hivi saini zinaendelea kukaguliwa. Nani aongoze mjadala huu kwa neno moja?
Rais anaongoza, si ameshatoa maoni na sasa wale wengine wanachangia na sisi pia tunachangia.
Haya,
Unaona hata hapa kwa studio sasa umetuita kuchangia.
tunachangia. Haya, na ndio mjadala umeanza. Tutazidi kujadili mjadala huu kwa sababu sasa ndio mkoko umeanza kualika maua. Rais ameongea, Wakenya wengi wameongea. Sasa hivi mjadala uendelezwe vipi wakati huu kuna BBI? Mary Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Sina la ziada, tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya nasema asante sana. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri.